Watoto. Na tuko nazo. Na hizo vitabu zote ni tumezisoma. Ndio maana tumekuja tukaangalia imani ya kweli ni gani, ya uongo ni gani. Soma mwalimu wangu, wasomee.
Kanisa Katoliki ndilo kanisa lililoanzishwa katika Mtume Petro.
Safi. Na nani? Si Wakatoliki wanasema kwa sababu Yesu alisema, heri wewe Simioni Bar-Yona, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa.
Naam, kanisa langu
Sasa wale wakachukua kwamba hilo kanisa ni nini? Hebu soma.
na wale mitume wengine.
Safi.
Anayerithi kiti cha Petro huitwa Baba Mtakatifu.
Oh, ati kanisa ilijengwa kwa nani?
Kwa
Kwa Mtakatifu Mtume Petro. Na anayerithi mamlaka ya Mtume Petro ni nani? Ni Papa, si ndio? Ni sawa, tumewaelewa. Soma mwalimu wangu.
inasema hivi, yeye ni mwakilishi wa Kristo humu duniani.
Tende. Na rasi na kuhitaji. Yesu anakuhitaji wewe rasta, ukuja wewe. Yesu anakuhitaji wewe rasta wewe. Ati yeye ni wa bobo. Anasema yeye ni bobo. Wagwa ni rasta man. Wagwa ni rasta man, na umjui Mungu utapotea. Ukiwa wako ni rasta mpaka ujue raha ja kwanza. Na yule cha wenu anakuanga Haile Selassie wa Ethiopia. Hakuangi Mungu wa Biblia. Soma mwalimu wangu. Msomaji shida iko wapi? Majara safari ni mkuje, Yesu anawahitaji muokolewe. Oh, taimba zile zote lakini balaa. Rasta akuje, Mungu anamhitaji. Huyo Rasta mimi namhitaji sana. Ni rafiki yangu, ako wapi? Oh, ni rafiki yangu. Rasta kuja msalimiane. Kuja hapa msalimie. Leo wewe nimekuona ni mtu mzuri. Haile Selassie hapo. Konga the Babylon Rasta. Kuja. Msikonge Babylon na unakula makoka. Dapotea. Mwalimu wangu.
Naam,
Soma katika ukurasa wa 48. Mgeusie hiyo spika bwana. Hiyo spika mgeusie. Sawa. Hiyo spika mgeusie. Soma mwalimu wangu.
inasema hivi,
Twende.
kanisa Katoliki hilo kanisa lililoanzishwa katika Mtume Petro,
Twende. Sawa, wenyewe wanasema ati kanisa Katoliki lilianzishwa na nani?
na katika Mtume Petro na wale mitume wengine, anayerithi kiti cha Petro,
Twende. Sawa. Anayerithi sasa sikieni uongo wa kwanza unaanza. Twende.
anayerithi kiti cha Petro huitwa Baba Mtakatifu.
Anaitwa nani? Huitwa Baba.
Mtakatifu
Ati anayerithi kiti cha Mtume Petro anaitwa nani?
anaitwa Baba Mtakatifu.
Wacha tuangalie Baba Mtakatifu kwa mujibu wa Biblia ni nani, si ndio? 17:11 Yohana Injili.
Inasema wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu.
Twende. Twende. Wamo. Twende. Nani? Kama mwalimu wangu.
Naam,
Ate Baba Mtakatifu ako wapi?
huko mbinguni
Na Wakatoliki wanasema Baba Mtakatifu ako wapi? Ako Roma.
akoro.
Hao ni waongo. Baba Mtakatifu ni jina la Mungu. Hawezi patikana Roma. Roma ni kwa shetani. Ati Baba Mtakatifu. Alafu wanatangaza wanasema anayerithi kiti cha Mtume Petro anaitwa Baba Mtakatifu. Unarithi Petro na mababa hawaoi. Baba hawaoangi. Biblia inasema ndio kuwa askofu mpaka uwe na mke mmoja. Nao hawaoi. Na unashikanisha ndoa. Unashikanisha aje ndoa na hauna bibi wewe, wewe padri wewe? Hiyo najua ni ya uchungu lakini mezani ikiwa hivyo hivyo. Wakatoliko. Ndio muokolewe mpaka mtoe katika mfumo ambao umeasi. Tunakuja kutoa watu katika imani ambazo zimeasi duniani. Tunawarejesha katika imani ambayo Mungu mwenyewe aliianzia duniani. Lakini kwa vile watu wamependa kisa, wanatuona sisi kama watu ambao hatujui chenye tunafanya. Ndugu yangu, acha nikwambie, kile kitu tunasema katika uwanja, tunajua tunasema nini na tunajua tunahubiri nini, na tulazimishi mtu katika ukweli. Ni mtu mwenyewe akubali abadilike, akikataa ni juu yake. Kama kuna mtu ako na swali, watu wa Grogon, kwani hamna maswali? Watu wa Grogon hamna maswali? Eh? Watu wa Grogon hamna maswali? Maswali ya imani, maswali ya imani tafadhali. Nilikuwa nimesahau kitu kingine. Mambo ya kilemba kanisani iliisha, nilikuwa nimesahau hiyo kwanza. Wacha kwanza niweke hiyo sawa ndio tuendelee. Hebu mpe kwanza. Ndugu yangu, habari yako?
Mzuri sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Vincent.
Mimi naitwa Felix.
Yes, niko na swali.
Una swali? Niulize ndugu yangu.
Kwanza jana ulisema mambo ya kuna kanisa zingine zinakuwa na hizi mabendera na hiyo sasa ni dhambi. Sasa sijui kama ni bendera then saa hii
Wacha nikwambie. Hata saa hii kuna makanisa bado yanachinja, si ndio? Hiyo sio dhambi, lakini hawajaelewa ni wapi tunaishi, tunaishi kipindi gani. Si ati ni dhambi, lakini kulingana na mfumo wa Mungu katika masuala ya imani hawajaelewa tuko wapi na tulitoka wapi.
Kwa hivyo sawa sawa. Kwa hivyo wako na kinyume ya na Mungu ama
Hawatembei na Yesu. Hebu acha nikwambie, mbona watu tunasema tukuaje? Msomaji, nipe 14 14 Ufunuo. Nikwambie watu Wanaisraeli watembea hasi katika masuala ya imani. Soma hiyo kwanza.
Inasema hivi katika 14:4.
Twende. Ufunuo. Hao.
Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira.
Twende. Twende. Maana ni bikira.
Hata hawa,
Msomaji. Twende.
inasema hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira.
Hawa. Twende. Kwa maana ni bikira.
Hawa ndio wamfuatao mwana kondoo kila aendako.
Hawa. Mpe maiki. Si unajua mwana kondoo ni nani?
ni Yesu.
Ni nani? Lazima tumfuate kila mahali aenda.
And
Sasa Yesu ako wapi?
sasa ako na sisi hapa.
Kimwili ako wapi?
Yeah.
Kimwili ako wapi?
Ako na sisi hapa.
Kimwili ako wapi?
Nani?
Yesu.
Kimwili ako kwa roho yetu. Ako kwa roho zetu.
Kimwili Yesu ako wapi msomaji?
Kwa mwili asijui.
Msomaji, nipe 7:57 Matendo ya Mitume.
Inasema hivi katika kitabu ni cha Matendo 7:57.
Tende ya Mitume. Angalia kama ni hiyo kwanza. Twende.
Inasema wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe Stefano.
Twende. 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 Safi. Twende.
Nao mashahidi.
Safi.
Inasema hivi katika 59, wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu,
Twende. Safi. Safi. Hadi Bwana Yesu ipokee.
roho yangu.
Hebu soma 56.
Inasema hivi, akasema, tazama naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Twende. Akasema huyo ni Stefano. Twende. Wapi? Mwana wa Adamu amesema mkono wa Mungu wapi?
Mbinguni.
Mpe maiki. Yesu ako wapi?
Kutokana na Biblia ako mbinguni
Na inafaa tumfuate kila mahali anapo, Si ndio?
anapoenda.
Sasa sisi tunamfuata kiroho, si kweli?
Ni kweli.
Tunamfuata kiroho. Sasa ile zamani kwa mfano, si ndio? Mwalimu wangu, hebu anza kile kitabu cha Yeremia 4 Mstari wake wa 19 usome mpaka 21 usikie. Mbona Mungu alisema hataki kuona bendera? Soma.
Inasema katika 4:16, wapasheni mataifa habari, angalieni, hubirini juu ya Yerusalemu, ya kwamba walinzi wanatoka katika nchi ya mbali, wanatoa sauti yao juu ya miji ya Yuda, kama watu walindao shamba, wameuzunga wauhusuru, kwa sababu ameniasi mimi, asema Bwana
Safi. Twende. Safi. Twende. Twende. Safi. Safi. Twende. Kwa sababu Yerusalemu ameasi nani?
Mungu
Na Mungu kabla Yerusalemu hajaasi alikuwa ameombea bendera itumike kwa ajili ya kwe.
ya kweli.
Twende.
Njia yako na matendo yako yamekupatia haya, huu ndio uovu wako.
Njia yako. Twende. Huu ndio uovu wa Yerusalemu. Yerusalemu walikuwa baada ya wachaasi. Mungu akawabea bendera hiyo ishara ya kweli yao. Twende.
Inasema kwa maana ni uchungu, hakika unafikiria hata moyo wako.
Twende. Safi.
Mtima wangu, mtima wangu, naumwa katika moyo wangu wa ndani, moyo wangu umefadhaika ndani yangu, siwezi kunyamaza kwa sababu umesikia, e nafsi yangu, sauti ya tarumbeta, mshindo wa vita,
Twende. Safi. Twende. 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 Sauti ya tarumbeta, mshindo wa nini?
wa vita,
Kumaanisha sauti ya tarumbeta unaposikia ni mshindo wa nini?
wa vita.
Twende.
Uangamivu baada ya uangamivu umetangazwa,
Oh, uangamivu. Baada ya uangamivu umefanyaje?
umetangazwa,
Baada ya Israeli kuasi, uangamivu unakuwa.
unakuja.
Soma 21 sasa.
Nione bendera hata lini,
Baada ya watu kuasi, Mungu akasema niione bendera hadi lini?
na kusikia sauti ya tarumbeta?
Twende.
Kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui,
Kwa maana watu wa Mungu ni wapumbavu na hawamjui.
ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu, ni wenye akili katika kutenda mabaya
Watoto waliopungukiwa na akili. Twende. Wana akili kwenye kutenda.
mabaya,
Saa hizi ukiona mtu anatembea na mabendera barabarani akisema ni ibada ya Mungu, hana akili, kwa sababu hiyo ilikuwa zamani kabla ya
hana akili ya uwa.
Mpe maiki.
Sawa sawa. Kupata mwalimu. Okay, swali yangu ya pili.
Naam.
Umesema kanisa ya Katoliki sio kanisa ya Mungu.
Kabisa.
Swali yangu ni kanisa gani ndio ya Mungu?
Hii kanisa gani ya Mungu?
Yeah.
14:12 Ufunuo.
Yesterday, Pastor asked,
Inasema hivi, hapa ndipo penye subira ya watakatifu wazishikao amri za Mungu, imani ya Yesu.
Twende. Hao na nini? Mpe maiki.
so I need
Subira ya watakatifu ni gani?
Ni ya Yesu.
Rudia msomaji.
an answer.
Bado haujasikia bado. Twende. Wewe tafadhali.
Yesterday, I asked a pastor a question. He never answered.
Soma mwalimu wangu.
Inasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu, imani ya Yesu.
Twende. Na nini? Mpe maiki. Kanisa la Mungu linapimwa aje? Umesikia hiyo andiko?
Kupima aje?
Hebu rudia. Rudia mwalimu wangu.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri ya Mungu, imani ya Yesu.
Twende. Na nini? Msomaji soma vizuri.
Inasema hivi, hapa ndipo penye subira ya watakatifu wazishikao amri za Mungu, imani ya Yesu.
Hao na nini? Mpe maiki.
I go to Roman Catholic. So wrong with the Roman.
Sasa Biblia inasema hapa penye subira ya watakatifu, si mbinguni wanaenda watakatifu? Ongea kwa maiki.
Born here,
Sawa.
Mbinguni wanaenda watakatifu,
parents and
Watakatifu.
na subira ya watakatifu inajulikana wanashika amri za Mungu na imani ya nani?
Ya Yesu.
Lazima ukuwe na mambo mawili.
Mawili.
Amri za Mungu ni ngapi?
man of God, can you answer my question?
Ni 10.
Ni 10, si ndio?
Ndio.
Tukipata mtu anaenda kinyume na amri hata moja, huyo si mtakatifu, si ndio?
Mtakatifu.
Chukua katekisimu ya Katoliki sasa. Fungua penye kuna amri za Mungu mwalimu wangu.
So, pastor,
Ukurasa wa ngapi? Ukurasa wa ngapi? 100 na ngapi? 120. Angalia tuone. Umefika?
133.
Safi. Angalia, na ufungue amri za Biblia zikae pale tulinganishe na Catholic. Tuone kama kweli ni kanisa la Mungu ama si kanisa la Mungu. Kwanza nimjibu hiyo, alafu nimwambie kanisa la Mungu ni gani, si ndio? Twende.
Inasema hivi,
Fungua amri za Mungu na ufungue za Katoliko. Soma amri ya kwanza kwa Original yenyewe, original ni Biblia.
Amri ya kwanza ya Mungu inasema katika Kutoka 20 aya yake ni ya 3, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Inasema tende usiwe na miungu mingine.
Ila mimi.
Soma ya Katoliki.
Amri ya kwanza ya Wakatoliki, utamwabudu Mungu na kumtumikia yeye peke yake.
Tende. Hiyo inakaa kukaribiana kidogo, si ndio? Soma ya pili ya Mungu.
Inakaa fadhali.
Soma ya pili ya Mungu.
Inasema katika amri ya pili ya Biblia, Kutoka 24, usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Safi. Twende. Usijifanyie sanamu.
Ya kuchonga.
Soma ya Katoliki ya pili.
Ya pili wanasema usilitaje jina la Mungu bure.
Ya Mungu.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Ya Katoliki.
Usilitaje jina la Mungu bure.
Ya Mungu.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Mupe maiki. Hizo amri zinafanana?
Ni tofauti.
Kwa nini ziko tofauti?
So, hapo sielewi.
Wewe unaenda Katoliki?
Hapana.
Unajua mbona hazifanani? Waliondoa hii amri kwa makusudi waweke sanamu kwenye makanisa yao. Kuna sanamu za Maria, kuna sanamu za Yesu kwenye Catholic. Ndio maana waliondoa hii amri ya pili.
Sasa hii Roman, niseme tu Roman Catholic.
Naam.
Kwa hivyo waliandika amri zao.
Si ndio? Si kitabu yao ndio ile. Kwani uioni? Au hii kwanza Biblia yao ndio hii. Wacha hata nikuonyeshe. Biblia yao ndio hii, ndio hii, hii. Kuna vitabu 72. Sasa wacha nikwambie. Wewe ni Protestant. Are you a Protestant? Unajua watu wetu kutoka kwenye Lakeside mnapenda kizungu. Are you a Protestant?
No, I'm SDA.
You are an SDA?
Yeah.
Which SDA?
Yeah.
Which SDA?
Shauri Moyo.
Shauri Moyo. Sawa sawa. Hata umekuja kwa kia mzuri. Unajua hiyo kitabu? Unajua hiyo kitabu?
Yeah.
Unakijua?
Si ndio.
Hebu soma juu.
Juu inasema Adventist Bible, believe.
Adventist?
Believe.
Siko ngapi?
Ziko 1 2 3 4 5.
Adventist. Hiyo ni Adventist belief. Wacha sasa nikwambie. Kanisa la Waadventista wa Sabato kweli ilikuwa kanisa la Mungu, si ndio? Lakini walipofika mahali wakaasi, wakatoa kitu kinaitwa fundamental principles, si ndio? Wakatoa fundamental principles, wakaleta fundamental beliefs katika maandiko. Kitu kingine wakabadilisha Mungu wao, wakaleta Mungu wa utatu katika Waadventista. Kitu kingine ya tatu, wakaleta mambo ya maji ndani ya mambo ya Pathfinders. Huko kwenye Shauri Moyo naenda kuna Pathfinders.
Ndio. That's why nilikuwa nakuuliza hii mambo ya bendera.
Mambo ya bendera kwa watu wa
Hata kwa niseme tu kwa Adventist bado unapata hiyo bendera.
Siko.
Ndio.
Alafu hiyo loko yenu sasa hivi siko na msalaba.
Ndio.
Siko na msalaba. Unajua msalaba inaashiria nini? Msalaba inaashiria uongozi wa Rumi. Yaani wewe nikuulize, kwenye hiyo kanisa ya SDA kuna kamsalaba juu na kwenye kaburi kuna msalaba. Mwenye au kwenye kanisa, mwenye wa kaburini wanafanana?
Aje sasa wanafanana aje mwenye
Mimi nakuuliza hivi. Siku SDA kwa kanisa kuna kamsalaba. Si mtu akizikwa anakuwa msalaba. Si kwenye ambulance kuna msalaba.
Si ndio?
Kumaanisha chenye kwa ambulance, chenye kwa kanisani, chenye kwa kaburini ni kitu moja. Nakuuliza wewe. Yenye ukanisani, yenye kwenye ambulance ni kitu moja.
Na mbona wanaweka hiyo niseme tu hiyo
Ukiona kanisa lote liko na msalaba, hiyo ni uongozi wa Rumi uko ndani. Yaani wale ni wapagani. Kwani mimi hata mimi wacha nikwambie ndugu yangu. Mimi nilikuwa kwa Yesu hiyo nasema ile ya Shauri Moyo kwanza. Tulipoanza kuuliza maswali, mbona Pathfinders wamekuja? Mbona mmeleta Mungu wa utatu wakatufuta ushirika? Hata Yesu nikuonyesha, hata Yesu alitolewa kwenye Uyahudi. Nikuonyeshe. Mwalimu wangu, hebu nipe 4:26 Luka.
Inasema hivi katika 4:26 Kitabu ni cha Luka.
Tende. Luka. Tende.
Inasema nimefika mahali hapo, inasema katika aya yake ni 26.
Tusome. Twende. Twende.
Lakini kwa hakika nawaambia,
Twende. Safi.
inasema hivi, wala Eliya hakutumwa kwa mmoja wapo ila kwa mjane mmoja
Soma. Twende. Twende.
wa Sarepta katika nchi ya Sidoni.
Usome mwalimu wangu.
Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli, ambayo zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa ila Naamani mtu wa Shamu.
Twende. Twende. Twende.
Wakajaa ghadhabu wote
Wayahudi wakajaa ghadhabu wote.
waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia hayo, wakaondoka wakamtoa nje ya mji.
Twende. Soma. Wakatoa Yesu nje ya baada ya kuambia pia sisi tulipoambia sio ukweli walitutoa.
Kweli.
Vile Yesu alitolewa katika mamlaka ya Kiyahudi. Hebu mupe maiki.
Sasa wewe mwalimu, unataka tuende kanisa gani?
Naam.
Juu kama
Basi. Wacha sasa nikuonyeshe penye unastahili uende. Si ndio? Mwalimu wangu.
Naam.
12:17 Ufunuo.
Inasema hivi
ama 14:12 Ufunuo. Hilo utafikia mapema.
Yote tu inasema Hapo ndipo penye subira ya watakatifu wazishikao amri za Mungu Imani ya Yesu.
14:12. hao na nini? Hebu mupe maiki. Saa hizi SDA nyinyi saa hii hamna amri za Mungu zote. Nikuonyeshe kwa nini? Amri ya kwanza inasema usikuwe na miungu mingine ila mimi. Hebu chukua hiyo kitabu ukurasa wa 23. Hiyo kitabu yao ukurasa wa 23. Mungu wa utatu ni ya uongo. Wacha nikwambie kwanza Mungu wa utatu alitoka wapi. Soma mwalimu wangu.
Inasema hivi.
Na ufungue Wakorintho wa kwanza 8:6.
Inasema There is one God, Father, and Holy Spirit.
twende. Son No, nataka ufungue hizi vitabu vitatu hivi, ndio? Hii na hii na hii. Zote tatu. Ufungue hapa ukurasa wa chini wa 10 na ngapi? Yaani kufungulie hii nikwambie. Mwalimu wangu, hebu soma hiyo kitabu ya Wasabato juu waambie ni kitabu gani kwanza. Inaitwa Seven Day
Adventist Beliefs.
Hiyo ndio kitabu wanatumia. Hiyo ndio kitabu wa SDA wanapimwa nayo imani. Ukikataa hiyo kitabu wa SDA unatolewa ushirika. Unatupwa nje hiyo kitabu. Biblia inasema tuamini Biblia peke yake, sio vitabu zingine za kando kando. Soma hiyo mwalimu wangu.
Inasema
Believe sawa. Ukurasa wa 23.
There is one God, Father, and Holy Spirit.
Son Twende.
Inasema a unity of three co-eternal person.
Of three co-eternal A unity of three co-eternal Wakorintho wa kwanza 8:6.
person. person.
Tuangalie Mungu wa Biblia naye ni nani?
Inasema lakini kwetu sisi ni mmoja tu Baba.
Mungu aliye Hebu soma SDA.
Ati Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho.
Biblia
Mungu kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
SDA.
Baba, Mwana na Roho.
Mpe maiki. Hizo vitu zinafanana.
Okay, unajua niseme kama mimi.
Sema sasa sema tu kama wewe.
Ni kama mimi.
Naam.
Juu umesema mambo ya believe.
Naam.
Na vile mimi na believe.
Oho, una believe.
Yeah, ku believe. Okay, umesema God, okay, God wako mara ngapi? Mara tatu.
Mungu ni mmoja tu, sio mara tatu.
Sawa. Nyamaza tu, I know God is the only one.
Naam.
But three in one.
How?
God the Father, the Holy Spirit, and the God the Son.
Sasa nataka ufanye hivi.
Which means
Explain hiyo vitu zote kutoka ndani ya Biblia sasa.
Sasa je, vile na believe kwa imani yangu.
Oh, isiyo ya Yesu yako sasa
Okay, kwa imani yangu Mungu ni mmoja.
Lakini uzuri umekuwa mwaminifu ukasema imani ni yako, si ndio? Sawa, tuende sasa.
Yangu aje?
Si umesema wewe ndio unaamini imani yako.
Sawa, so naamini kwa Mungu, lakini kwa Yesu na juu Mungu ni mmoja lakini three in one.
Yaani
kwa hivyo okay, Wakati Mungu alikuwa anaumba dunia walikuwa watatu.
Toa andiko sasa hapa.
Sasa ukiangalia niseme tu the beginning.
Mwalimu wangu, wacha nikusomee hii andiko lako, si ndio?
Niseme wewe soma.
1:26 Mwanzo. Wacha nikusomee hii andiko lako alafu nikuulize swali lenye ukinijibu. Ukinijibu. Asubuhi tunaenda na wewe Shauri Moyo.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Ati Mungu akasema na tumfanye mtu mpe maiki.
kwa mfano wetu, Kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini.
Mpe maiki. Si Mungu anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kumaanisha anasema tuko Wako wengi, si ndio?
wako wengi. Yeah.
Mbona wewe ukaona ni watatu na sio wawili na sio tano?
Juu alikuwa na Yesu na Roho Mtakatifu.
Sasa hapo sasa ndio tunataka tujibu, si ndio? Kaa tuna maiki. Kaa tuna maiki, usiwe na wasiwasi. Sasa mimi nataka ufanye hivi. Nitolee penye Mungu alikuwa na roho wa kiumba.
Unajua wakati alikuwa anaumba dunia alikuwa Mungu. Sasa wakati alituma mwanawe, so hapo tunaona alituma Yesu.
Naam.
Na walikuwa watatu. Kwa hivyo alikuwa Mungu 3 in 1. Hivyo ndio na
Sasa bila alituma Yesu wakabaki mbinguni wawili.
wakiwa na Yesu na wakiwa so walibaki na Roho Mtakatifu huko.
Wakabaki na Roho Mtakatifu mbinguni.
Yeah.
Oh. Sasa kumaanisha ngoja kidogo.
Sasa Okay, wewe unataka kunichanganyisha. Wewe fanya hivi. Kitu nataka uniambie. Juu unapiga hizi makanisa zote.
Mimi sipingi.
Wewe uniambie kanisa gani unafaa tu, inafaa tuende.
Kanisa ya Mungu ni ile inashika amri za Mungu na imani ya Yesu. Imani ya Yesu ni gani?
Ni gani hiyo?
Nataka nikuuliza wewe, imani ya Yesu ni gani?
Imani ya Yesu si ni wewe ama ni moyo yako?
Oh, Imani ya Yesu ni moyo wako. Na mbona unaenda kanisa isiye kama imani ni moyo wako?
Sasa wacha nikuulize, my friend.
Niulize.
Sasa kama niseme tu kama leo ama watu wa Catholic maybe niseme kila mtu tu ako na imani yake, si ndio? Lakini ukienda kwa kanisa yako unasema wacha niende niombe Mungu
Mungu wako, sio Mungu wa mbinguni.
So ni Mungu wako, kwani Mungu kuna Mungu wa mbinguni na Mungu wa dunia?
Ndugu yangu kaa tu, unajua mimi nimekupenda tu. Na wewe maswali mpaka saa 8 usiku. Sasa ndugu yangu, umesema wewe ni SDA, si ndio?
Kabisa.
SDA ulizaliwa ndani, Wacha nikuulize.
si ndio?
Kuna mahali popote unasomanga roho ya unabii?
Si ndio?
Unasomanga mwalimu wangu? Yaani kuna roho ya unabii hapo? Unasomanga roho ya unabii? Unasomanga roho ya unabii?
Wewe endelea baba.
Hebu mtu anifungulie 1T 184.2. 1T 184.2. Unajua roho ya unabii wewe, si ndio? Spirit of prophecy.
Yeah.
Unasomanga zile vitabu?
Si ndio?
Haya. Tumefungua 1T 184. 1T I think 1T ama 8T. Fungua 8T. 8T 184 paragraph 2. Alafu nikupige swali nione kama utajibu. 8T 184 paragraph 2. Hey, SDA. Ninyi Wayahudi mmekatalia dhehebu lenu. 8T. And that you should not imitate the seventh day any means serious. Angalia ndio Ndio. 8T umesema 8, uko 8T mwalimu wangu. Soma dot 3. Soma dot 3 hapo chini. Soma.
Inasema hivi.
Twende, anzia tu juu hapo. 184.3. Tusome mwalimu wangu.
The Lord has marked.
Mpe asome, mpe asome kwa sababu yeye ni mtu wa huko Nyanza, Kizungu naye kweli wanaipenda. Wacha asome. Soma tu mwalimu, soma ndugu yangu, soma tusikie.
Okay, it is saying, the Lord has marked out of our way of walking.
off Twende.
As a people, we are not to imitate and falling with the Salvation Army methods.
Tulia tu hapo. Biblia inasema we should not imitate and fall in Salvation Army.
Acha nikuulize, Salvation Army methods ni gani na gani?
Method. Sijui.
Eh?
Unaweza niambia?
Wacha nikwambie Salvation Army methods ni gani? Ni bendera na marching kwa kanisa. SDA wako nayo?
Ndio.
Na hapo roho ya nabii inasema tufuate ama tusifuate?
So okay, roho ya nabii wanasema wako na kinyume ya
Imesema tufuate ama tusifuate?
Tusifuate.
Na SDA inafuata?
Ndio.
Kumaanisha SDA imeasi ama haijaasi?
Okay, mi unajua Imeanza.
Jibu tu swali ndugu yangu. SDA imeasi ama haijaasi? Imeasi.
Yeah.
Sasa mahali penye uasi huko inafaa mtu kama waje tuone kama mahali penye kuna uasi Mungu anasema watu wafanyaje? Hebu mpe mic sasa. 12:1 ya Ezekiel.
Inasema hivi katika aya yake ni ya kwanza 12, kitabu ni cha Ezekieli.
Twende. Na naomba tuende hiyo side nyingine kwa sababu naomba tuende hiyo side nyingine. Naomba tuende hiyo side nyingine. Na usiende. Hiyo ndio topic yetu ya kitambaa leo. Tafadhali. Sawa, usiende. Usiende, bado hatujamalizana. Turudi huko. Bradley kuja. Tunaenda hiyo side nyingine.